Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Ukraine imesema ipo tayari kufanya uchaguzi, lakini ni baada ya kupata uhakikisho wa ulinzi baada ya kumalizika kwa vita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi hiyo itafanya uchaguzi baada ya kupata dhamana za kiusalama na kufikiwa kwa usitishaji wa mapigano na Urusi. Rais wa Ukraine Bwana Zelensky amezungumza kupitia njia ya video akisema kwamba sasa ni wakati wa kuhakikisha wanaingia katika uchaguzi na amekubali kuingia katika uchaguzi wa kidemokrasia. Urusi imesema kwamba wakati wa uchaguzi hakutakuwa na mashambulizi ambayo Ukraine imekuwa ikihofia. Kiongozi huyu ambaye ameshinikizwa na Marekani siku za hivi karibuni kwamba lazima aitishe uchaguzi katika taifa hilo kutokana na kwamba muda wake wa kukaa madarakani umeshaisha. Sasa anatazama namna ya kufanya uchaguzi na anaona kwamba lazima apate dhamana ya kiulinzi. Gazeti la The Financial Times limeripoti kwamba Ukraine ilikuwa inafikiria uwezekano wa kufanya uchaguzi wa rais ndani ya miezi 3 ijayo, ikidaiwa hali hiyo imetokana na shinikizo kutoka Washington. Ripoti hiyo iliongeza kuwa tangazo la uchaguzi huenda lingetolewa Februari 24, siku ambayo Ukraine inaadhimisha miaka 4 tangu Urusi ilipoivamia kijeshi. Hata hivyo, Zelensky amekanusha vikali taarifa hizo kupitia mtandao wa kijamii wa X akisema kuwa kutumia tarehe hizo kuzungumzia siasa ni wazo la kipuuzi sana. Tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine mwaka 2022, nchi hiyo imekuwa chini ya sheria ya kijeshi na kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo uchaguzi hauwezi kufanyika katika mazingira ya sasa. Urusi inaendeleza operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine ikishambulia maeneo mbalimbali. Moja kati ya maeneo ambayo yanashambuliwa kwa kiasi kikubwa ni huko katika mikoa ya Kharkiv ambayo ina idadi kubwa ya watu wengi. Inadaiwa kwamba Urusi imefanya mashambulizi makubwa na kuua raia nchini humo. Watu wanne wamefariki dunia siku ya jana kwa kutokana na ukubwa wa mashambulizi katika eneo la Kharkiv ambayo yametokana na mashambulizi ya drone. Afisa mwendesha mashtaka wa eneo la Kharkiv amesema drone hiyo imeshambulia nyumba moja iliyokuwa makao ya watu watano na wanne kati yao baba na wanawe watatu wakaaga dunia. Ni pia mashambulizi mengine yakaendelea katika maeneo mengine ndani ya Ukraine. Kulingana na jeshi la anga la Ukraine, Urusi imeshambulia Ukraine kwa drone 129 usiku kucha, huku drone 112 kati ya hizo zikidunguliwa. Kharkiv ambalo ni eneo lililo kilomita 30 kutoka mpaka wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo limekuwa eneo ambalo limelengwa mara kwa mara na mashambulizi ya anga ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile kinachoendelea nchini Ukraine ambapo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekiri kwamba yupo tayari kuingia katika uchaguzi, lakini lazima apate dhamana ya ulinzi, huku Urusi ikiendeleza mashambulizi yake na kuua raia pamoja na wanajeshi nchini humo. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri.